Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Jina la Bwana Mungu libarikiwe kwa sababu ni wema wake na fadhili wanadamu wangali hai. Ninapumua, ninaongea, ninaishi, ninatembea ni kwa sababu ya wema wa Mungu. Ebu kumbuka Mungu alivyokutoa mbali na kumbuka Mungu atakapokupeleka. Maana ukitoka sehemu una uhakika wa kuelekea sehemu nyingine. Hosaraka irihismasi. Hallelujah, glory. Mshukuruni Bwana wakati ambao mko hai, ili mtakapokufa hamwezi mkaongea. Mungu atakumbuka shukrani zenu kama mngali hai. Muombe Mungu sana wakati bado una nguvu za kuomba na bado una muda wa kuomba. Wakati utakosa huo muda, Mungu atakumbuka maombi uliyomuomba. Kumbuka hakuna maombi ambayo unaomba yanaenda bure kama kweli unaomba kwenye malengo na kusudi la Mungu kwako. Kusudi langu kwa mwanadamu ni kwamba mwanadamu aungame dhambi zake, akatakase njia zake, ajikane mwenyewe, mwanzo asiipende dunia. Rafiki wa ulimwengu ni adui ya Mungu, bali rafiki ya Mungu ni adui wa dunia. Dunia ni nini? Kuna tofauti ya dunia na ulimwengu. Ulimwengu ni wanadamu wakao duniani. Kwa hiyo rafiki ya Mungu ni adui ya wanadamu. Ndio maana Biblia inasema kilichotukuka kwenye macho ya binadamu ni chukizo mbele za Mungu. Ndio maana mtaona wasanii wa nyimbo za dunia na nyimbo za injili zenye malengo ya kishetani ndani yake, za mafanikio, za kushuhudia shuhudia vitu vya ajabu ajabu, hizo pia wanapendwa na dunia, wanatukuka na dunia. Maana kilichotukuzwa na dunia ni chukizo mbele za Mungu aliye hai. Hese kataramasika landre kalandres lindresai mola glory masi yase godra limasaida. Haleluya! Mpendwa wa Kristo, ni lazima ujikane mwenyewe. Mtoto wa Mungu huwa na tabia za Mungu. Mtoto mzuri ni yule ambaye tabia za mzazi zinajitokeza kwake. Hatuna lengo lingine zaidi ya utakatifu na ondoleo la dhambi. Maana hata nikifanikiwa lakini bado ningali katika dhambi, maisha yangu ni yale yale tu. Nina pesa, nina huzuni. Sina pesa, nina huzuni. Nina gari, nina huzuni. Sina gari, nina huzuni. Ni kwa sababu matatizo ya mwanadamu hayasuluhishwi na pesa wala utajiri. Ndio maana kuna matajiri wengi sana wanaumwa, na kuna pia maskini wengi sana wanaumwa. Kwa hiyo pia umaskini sio suluhisho kwamba Mungu ako karibu na maskini. Mungu ako karibu na yule aliyetubu dhambi zake, akatakasa mavazi yake, akawa bibi harusi aliye tayari kwa ajili ya unyakuo ambao umefika. Ainuliwe Yeshua. Nataka nifundishe kuhusu mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Watu wamekuwa waking'ang'ania maandiko yanayosema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisitasita, mwenye haki ni nani? Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, kisha yote mtazidishiwa. Biblia yenyewe inasema tena ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humwepusha na yote, katika Zaburi. Biblia yenyewe bado inasema tena, hizi ni sentensi ambazo nitachambua kiundani. Inasema ya kwamba atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki, yeye muumba wa mbingu na nchi, Yeshua Kristo wa mataifa. Haleluya, glory masi ale ese Mesaya. Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Kwa hiyo naanza na kwanza mwenye haki. Kwa hiyo tujue haki ni nini. Haki ni uhalali ama kibali cha kukuwezesha kuingia katika ufalme wa mbinguni. Haki hutokana na matendo. Mfululizo wa matendo matakatifu humfanya mwanadamu kuwa mwenye haki. Nitatokaje kukuwa mwenye dhambi niwe mwenye haki? Nikianza toba mfululizo, continuous repentance, Inakufanya mwenye haki. Mfululizo wa toba na maisha ya toba, ukiishi maisha ya ondoleo la dhambi, yaani ina maana maisha ya kuishinda dhambi, kushindana na dhambi, kutesa mwili wako, kujinyima. So simaanishi kufunga, simaanishi kufunga. Watu wanapenda kufunga yenye haiwasaidii. Namaanisha kuzikataa dhambi, asili ya dhambi, shina ya dhambi, kukataa dunia na vyote vya dunia, ukaishi maisha matakatifu, ukatenda wema usiku na mchana, ukatenda wema kwa tajiri, kwa maskini, kwa kipofu, kwa yeye anayeona, kwa yeye asiye nacho, aliye nacho, kwa yatima, kwa aliye na wazazi, kwa mjane, kwa aliye na mume. Ukitenda wema, matendo ya maandiko matakatifu, bila kuangalia kwamba huyu ni rafiki yangu namtendea wema, huyu ni adui wangu namtendea mabaya, huyu ni ndugu yangu, damu yangu. Hapana. Wema, mwenye wema aliye mwenye haki huwa anatoka ndani ya familia yake, huwa anatoka ndani ya familia yake na kuwa uzao mwingine, uzao wa kifalme, yaani huingia katika familia ya kiroho. Haleluya! Mwenye haki hana upendeleo. Ukitaka kutenda haki vizuri, watangulize wenzako. Hata katika kugawana kitu, ukiona kwamba wewe unataka upate kikubwa sana kuliko wenzako, wewe si mwenye haki. Ukiona kwamba unataka ubarikiwe peke yako, mwenzako asiinuliwe, wewe sio mwenye haki. Ukiona unataka wewe ndio uonekane unaomba sana, una makarama za kiroho, unanena kwa lugha sana, unafaa sijui unatabiri sana, unaona sana, wewe ndio umeokoka vizuri, wewe ndio unajisitiri, wengine hawajaokoka, sio mwenye haki. Mwenye haki afurahii dhambi, bali mwenye haki anahuzunika aonapo dhambi. Mwenye haki hatendi dhambi katika siri, bali mwenye haki maisha yake ya hadharani ndo ya sirini. Lakini Wakristo wengi sio wenye haki, maana maisha yao ya hadharani sio ya sirini. Watumishi wengi na waimbaji wengi, maisha yao ya sirini ni aibu hata kuyataja. Maandiko yamesema wengine maisha yao ni aibu kukutaja mambo ambayo wanatenda kwa siri. Wamekuwa ni vyombo vitakavyotupwa jehanamu. Wamekuwa ni vikombe vilivyochafuliwa na muovu shetani. Haviwezi tena vikaimiminika damu ya Yeshua wa Nazareth. Haiwezi ikakaa damu ya msalaba, haiwezi kaa ndani ya vikombe vichafu. Esekalabasika hihihi God malimasai. Mwenye haki ni mtu ambaye akifa sasa hivi ataamkia mbinguni. Ametimiza matakwa, requirements za kuingia mbinguni. Ndo mwenye haki. Atendaye haki yuna haki kama yeye aliye na haki. Atendaye haki. Haki ni utakatifu. Haki ni utakatifu, ni jina lingine la utakatifu. Kwa hiyo atendaye utakatifu ni mtakatifu kama yeye mtakatifu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Maana Mungu ni matendo matakatifu. Kwa hiyo atendaye utakatifu ni nini? Utakatifu ni matendo, ni mahubiri ya Biblia takatifu unayoyaishi. Yaani ukianza kuishi Biblia, wewe ni mtakatifu. Lakini hakuna utakatifu mwingine nje ya Biblia kwamba nawasaidia mayatima na wajane. Mother Teresa alisaidia sana kukuliko wewe, lakini alikuwa devil worshiper. Hallelujah, glory mercy. Wazungu wanaotuma mamilioni, mabilioni kutoka huko kuingia Afrika na misaada na chakula, Wakatoliki, masisters na mafathers wako devil worshiper, lakini wanatenda hicho kitu nachokisema kukuliko. Stefano hakuitwa mtakatifu kwa sababu alikuwa anawagawia watu chakula. Aliitwa, Biblia inamtapa, Biblia inamtukuza Stefano kuwa alikuwa amejawa imani na Roho Mtakatifu. Hivyo ndio vitu vya msingi. Hivi vingine tunatenda tu kuzidisha.
Kama nina nafasi ya kumsaidia yatima nitamsaidia. Tena nitamsaidia kama Mungu amesema msaidie. Nimepita kwa viwete anajivuruta, nikataka kumpatia hela, nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikisema usimpe, na alikuwa anajivuruta chini kwa lami na jua linawaka. Mungu ana maana gani? Acheni kujifanya mnataka kumfurahisha Mungu. Mungu afurahishwi na matendo yako mwenyewe. Mungu anafurahishwa wakati unatii sauti yake na unaanza kufuata matendo yake. Sauti ya Mungu sio kwamba mwanangu, hiyo ni sauti ya viwango vya Roho Mtakatifu baada umejawa Roho. Lakini hii ndio sauti ya Mungu. Maandiko matakatifu ndio sauti ya Mungu. Hakuna kwamba mhubiri awe anahubiri akanyamaza. Mungu anasema mzidi kutoa, mumtolee Bwana, atakukumbuka, atakuokoa, asema Bwana majeshi. No, no, no. This is the voice. This is the voice. The voice of holiness. Hii ndio sauti ya Mungu aliye hai. Ukiipenda itakupenda. Hiki sio kitabu kingekuwa kishapotea. Biblia imekaa zaidi ya miaka, imekaa miaka 2000, zaidi hata 2000. Ingekuwa ishapotea. Vitabu vingapi viliandikwa nyakati za Biblia? Hatuna. Hatuna sasa hivi. Huyu ni Roho Mtakatifu ndani ya mkono wako. Nimemshika Roho Mtakatifu ndo huyu. Lakini sijui mnamtaka gani? Mnataka shandererere, mandara bobobo, ribaganda ribazeria. Ninyi mtaingia jehanamu na huyo. Huyo atakupeleka jehanamu. Hata hawezi akakusaidia. Lakini Roho Mtakatifu ndo huyu. Huyu ndo ambaye akina Petro walimfuata, akaingia ndani yao wakanena kwa lugha za malaika. Huyu ndiye ambaye Danieli anamtukuza na kumuomba, ndo huyu hapa Mungu wa Danieli. Tunamfuata Mungu kwa hiki andiko takatifu. Maana anasema Stefano alikuwa amejaa maandiko matakatifu na Roho Mtakatifu ndani yake. Bartimayo alikuwa na hiki ahadi za hapa. Petro anasema kama alivyotabiri nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana wa majeshi, nitamimina Roho wangu Mtakatifu juu ya vijana na mabinti, watatabiri, Roho atashuka juu yao, watanena kwa lugha. Kama unasoma kitabu alichoandika Petro, lazima uokoke kama Petro. Unajifanya kwamba Petro mlango wa 3 inasema kwanza mataifa wanapenda kujipandikizia Paulo. Paulo, Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 4 mstari wa kwanza. The Bible says clearly, in the end time we will have false teachings, we will have poisonous teaching. You are the one who are preaching poisonous teachings. When you don't understand something, keep quiet. Let the Holy Spirit teach you. Wengine wenu mna nafasi kubwa ya kufundishwa na Roho Mtakatifu, lakini shida yenu mnajifanya mnajua sana hata kuliko Mungu. Na ukiulizwa nani alikuhubiria, nilihubiriwa na mtu, nilihubiriwa, nilipata YouTube, lakini hauna uhakika kama huyo mchungaji alitumiwa na Mungu. Mungu akwambie sikumwambia, si utanyamaza. Kwa hiyo mwenye haki ni mtu atakayeingia mbinguni. Mwenye haki huwa na kibali. Tiketi ya uzima wa milele ilijaa ndani ya Paulo. Paulo akasema nanena kwa lugha zaidi, ninanena kwa lugha zaidi. Tiketi ikajaa ndani ya Petro, akalipuka kwa lugha mbele za Mafarisayo. Three Masai God Masi. Kwa hiyo tunalenga tiketi tujae Roho Mtakatifu, tutalipuka kama Petro. Tutaanza kuelewa maandiko ya Petro kiundani. Maana Biblia yenyewe inasema Petro aliandika mambo magumu. Biblia ni mambo magumu. Kama Wayahudi wanasema ni magumu, wewe ambaye hata sio Myahudi utasema ni mepesi kwako kwa sababu hauelewi, unasema oh, walimsulubisha tu. Lakini ungekuwepo nyakati zake mwana wa Mungu, ungemkataa. Ungemkataa na kuhakikishia. Nasema mbingu na nchi ni shahidi, hungekubali. Maana hata wamkataa Masihi wa pili.
Mimi na yule hamna tofauti. Mimi ni Kristo Yeshua aliye Bwana wa yote, Mungu wa kanisa. Kori Masai kririkri Masaya. Haleluya, haleluya, haleluya! Msifuni Bwana kwa kuwa ni mwema, asema Bwana wa majeshi. Mtukuzeni Mungu kama Daudi katika zaburi zake. Mwimbieni Mungu sifa mpya, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na acha nyumba ya Haruni waseme Mungu ni mwema, nayo nyumba ya mataifa wamtukuze Mungu wao na wamwabudu katika roho na kweli, ili wasiwepo katikati yao wa kupotea, bali wote wapate kuurithi ule uzima wa milele na ile ahadi aliyoweka mwana wa Mungu. Tazama giza litaifunika dunia, tazama giza litaifunika dunia, kutakuwa na mtetemeko wa nchi, giza litafunika, jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga, nyota zitapukutika, na ishara ya mwana wa Adamu itaonekana mawinguni. Ndipo wenye haki wataruka na kwenda kupaa mbinguni, watakaa kwa haki. Waliodharaulika, walioonekana wajaokoka vizuri, walioonekana wamepotea, hao ndio wataenda. Lakini wanaosema wana haki hawana haki. Mwenye haki huwa hajitukuzi, bali hutukuzwa na Mungu wake. Mwenye haki huwa hajishuhudii mwenyewe, bali Roho Mtakatifu aliye ndani yake humshuhudia mwenye haki, kama vile mwana wa Adamu ashuhudiwavyo na Roho Mtakatifu akae ndani ya mioyo yenu. Ndipo atawashuhudia kwamba mimi ndiye Bwana Mungu aliye hai. More glory Masi, more glory Masi, more glory Rabi. Hirakairasi, hirakairasi. Ndipo wengi watafanyika aibu, Waafrika na wazungu. Makanisa yatabaki kwenye dhiki kuu, lakini wale walio nje, waliofukuzwa kanisani kwamba wanakufuru, walioambiwa kwamba wao hawajaokoka vizuri, bali wamepotea katika mahubiri ya uongo, asema Bwana, nitawatoa walio nje ya kanisa, lakini ndani ya makanisa mtastaajabu hata wachungaji wenu wakibaki kwenye dhiki kuu. Maana mimi nayatazama matendo, natazama matendo na haki yangu. Tangu nyakati za Yohana walio na haki, wenye haki ndiyo Bwana anawakumbuka na watairithi mbingu mpya. Hale kaitresisa. Tazama Roho Mtakatifu ayaambia makanisa, siku zote nimekuwa pamoja nanyi, msinitendee haki. Tazama nami sitawatendeeni haki, nami sitawatendeeni haki, bali katika udhalimu wenu nitawalipa udhalimu. Nanyi mtakumbuka, nanyi mtasema, tungalimshikilia mwenye haki alipokuwa pamoja nasi duniani, lakini tulimkataa tukamuua kama tulivyomuua mwana wa Mungu aliye hai. Naye mwenye haki atakuwepo tena duniani. Dunia itamkumbuka kwa machozi. Mataifa watasema, alikuwa na rangi nyeusi kama sisi, alikuwa Mwafrika kama sisi, lakini tulimkataa. Naye Bwana atasema, mtapaza sauti mbinguni, nanyi hamtasikia jibu, maana tayari Mungu amekupa kisogo, maana ulimkataa katika umbile la mwanadamu. Sasa wewe mwanadamu, sikiliza maneno haya. Roho Mtakatifu asema na moyo wako, hebu geuka, geuka, geuka maisha yako. Tazama mlima wa Kalvari, utamuona Simba wa Yuda akihubiri kwa nguvu na heshima. Tazama mlima Sinai, utaona Simba wa Yuda, mwana wa Mungu aliye hai, naye ni mkombozi wa yote. Ni lazima mataifa washiriki meza ya Bwana kule mbinguni. Lakini mataifa watapataje kibali cha kurithi ufalme wa mbinguni? Kwa kutubu dhambi, kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, unene kwa lugha za malaika, ujazwe na ufurikwe. Two conditions. Moja, ujazwe. Kujaza na kufurikwa ni tofauti. Kufurikwa ni malaika ushuka ndani yako, ni malaika wako ambao jina lake tumekuficha. Mbingu tumekuficha jina la huyo malaika kwa sababu ungemwabudu. Mwanadamu ni hivyo, kwa sababu Mungu haonekani. Kwa hiyo mwanadamu anataka kuabudu kinachoonekana. Ndio maana Israeli walijikuta wameabudu abudu, wamejitengenezea tengenezea tu sanamu, tundama, tunini, kwa sababu mwanadamu pia anapenda amuone Mungu. Lakini ashukuriwe kwa sababu Kristo ndiye Mungu, Kristo ndiye mfano wa Mungu. Mungu nje ya utukufu wake ni Yeshua Kristo wa mataifa. Lakini Kristo atarudia utukufu, naye mtaona roho yake ikiwa kila mahali katika ule ufalme. Lakini Mungu, kwa Hiyo Biblia usiende mbio, utachanganyikiwa, utapotea. Nataka nikueleze sentensi tatu ambazo zitakuchanganya. Sentensi ya kwanza, Biblia inasema juu mbinguni ni kiti chake, chini duniani ni pa kuweka nyayo za miguu yake. Sentensi ya kwanza, si umeishika? Juu mbinguni ni kiti chake, chini duniani ni pa kuweka nyayo za miguu yake. Kumaanisha juu mbinguni ni kiti chake, yani Mungu anakaa mbinguni, lakini duniani ni nyayo za miguu yake, yani huja kutembea duniani. Ndio maana hiyo ndio tafsiri ya kindani kwamba juu mbinguni ni kiti chake, yani juu mbinguni ndio nyumba, ndiye anakaa. Duniani ni pa kuweka nyayo za miguu yake, yani nyayo ni pa kukanyaga, yani Mungu anakuja tu kutembea duniani. Ndio maana anavaa mwili na anakuja anawahubiria, mkamsulubisha. Tena amevaa mwili anakuja atawahubiria tena, mtamuua. Hiyo ni sentensi ya kwanza. Nimejaribu kutafsiri, lakini nataka sasa kukuletea maana nyingine. Sentensi ya pili nasema katika maandiko ya Waefeso hapo inasema kwamba yeye aliyepaa kupita mbingu zote ameteka vipawa na kuwapa wanadamu. Amepaa kupita mbingu zote, kumaanisha tena Mungu hayuko mbinguni kwa sababu amepaa kupita mbingu zote. Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Kwa hiyo hiyo sentensi ya kwanza inapingana na hii. Tulia kwanza. Sentensi ya tatu inasema katika Zaburi ya kwamba nitakwenda wapi? E Bwana umenichunguza. Hiyo Zaburi sijui ni Zaburi mlango wa ngapi, lakini nasema e Bwana umenichunguza, umechunguza, kama huo wimbo ambao Shusha aliuimba. Hiyo Zaburi inasema niende wapi niikimbie roho yako? Nikienda kuzimu, nikifanya kitanda changu kuzimu upo. Dunia umeijaza yote, bahari na nchi kavu. Juu mbinguni upo. Nitakwenda wapi? Daudi anasema nitaenda wapi nikimbie roho yako? Kwa hiyo tena Zaburi inatuambia Mungu ako kuzimu, Mungu ako duniani, ako mbinguni. Na bado tena Zaburi yenyewe imesema juu mbinguni ni kiti chake, chini duniani ni pa kuweka nyayo za miguu yake. Pia Matendo ya Mitume ikasema. Kwa hiyo hii ingine inasema Mungu ako mbinguni, duniani anakuja tu kutembea. Hii ingine inasema Mungu ako duniani, alafu ako chini ya dunia, ako huko, ako juu mbinguni. Hii ingine Paulo naye anasema Mungu amepaa kupita mbingu zote. Kwa hiyo unaona, ukisoma kwenye akili ya kibinadamu Biblia itajipinga na utachanganyikiwa. Si umeona tayari umeshachanganyikiwa. Lakini sasa wacha nikueleze kama Roho Mtakatifu aelezavyo. Haleluya, glory masi. Juu mbinguni ni kiti chake, duniani ni pa kuweka nyayo. Nimekuelezea, mbingu ndiye anakaa, duniani ni pa kuweka nyayo, pa kukanyaga nyayo zake. Biblia inasema pa kukanyaga nyayo zake, yaani duniani ni kutembea. Ndio maana miaka 2000 iliyopita alivaa mwili akatembea duniani. Tena 2024 amevaa mwili ameanza kutembea duniani, lakini walivyomuua na kumchukia, bado hapa watamuua na kumchukia, lakini bora ametimiza lengo lake la kuwaokoa wale wampendao na atawatoa siku ya unyakuo. Kristo ni wawili, wala hawajawahi kujirudia. Sio kwamba yule Mnazareti amerudi akazaliwa mara ya pili. Imeandikwa, Biblia itakuwa inajipinga. Imeandikwa mwanadamu ataishi mara moja, baada ya kuishi ni hukumu. Yule mwana wa Adamu ni mwanadamu aliyechangamana na Mungu. Haleluya! Ndio maana yule alisema ni mwana wa Mungu, tena anageuka anasema ni Mungu. Yaani ni Mungu akivaa mwili huwa na maumbile. Mungu ameumbwa kutumia mfumo tu, mfumo mwili, lakini sio Mungu wawili. Ni kama wewe una mwili wa damu na nyama na una roho, si ndio? Si zina sound kama two things in one, but wewe si ni mmoja tu, unatembea mtu mmoja, usemi sisi ni wawili, nina roho na mwili. Ah ah. Ndio maana sema hii sentence utasikia tu ndani yako, huu ni mwili wangu, huu ni mwili wangu, huu ni mwili wangu. Inamaanisha aliyesema huu ni mwili wangu si mwili, lakini anasema mwili ni wake yeye. Haya. Hii ni roho yangu. Aliyesema hii ni roho yangu sio hiyo roho, lakini anasema hiyo roho ni yake. Kwa hiyo mwili umesema hii ni roho yangu. Mwili unaweza kuongea peke yake.
Ndio maana mtu akikufa si huwa analeta ndoto. Kama ni watu wajinga wajinga Afrika ndo wanapenda hizo mizimu. Analeta ndoto ati marehemu ameniambia. Mbona marehemu anaongea na saa hiyo marehemu umemzika? Marehemu ni wawili, lakini kuna marehemu wa kutumika duniani tu. Mwili wa damu na nyama ni wa kutumika duniani. Mtu ambaye mwili wake hauzikwi anarudi nao mbinguni ni mwana wa damu, kwa sababu yeye ni Mungu. Huu ndo mwili wake wa mbinguni. Huu mwili wa damu na nyama mnayouona huu ndio mwili wake tena mbinguni. Ndio maana mwana wa damu yule hakuruhusu mwili wake ukaoza kaburini, aliinuka tena nao akaenda nao, kwa sababu sasa haezi kaa roho bure bila huo mwili. Na mimi ni hivyo, sitazikwa kaburini. Haleluya, glory masi. Sitazikwa, bali nitarudi na mwili wangu kule, kila mtu akiona. Haleluya. Itakuwa mbele za macho ya kamera, sio kwamba spiritually kamera zitanimulika, lakini sitakuwa kwenye bara Afrika, nitakuwa sehemu ya mbali. Watu warefu laini, watishao tangu mwanzo wao, wanaoogopwa toka sehemu mbali za dunia, kama Isaya alivyosema, kama Yohana mlango Ufunuo wa Yohana 11 ulivyosema, mji mkuu wa New York. Hemeseka lakari ayake masi. Kwa hiyo what happened is this. Nilikuwa nakueleza hizo sentence. Kwa hiyo Paulo anasema Mungu amepaa kupita mbingu zote. Daudi anasema Mungu ako mbinguni. Tena Zaburi inasema Mungu ako duniani, ako kuzimu, ako mbinguni. Roho ya Mungu. Nitaenda wapi niikimbie roho? Kwa hiyo Mungu hayuko duniani. One. Mungu, roho ya Mungu ndo iko duniani, kuzimu na mbinguni. Roho ya Mungu. Lakini mwili wa Mungu uko mbinguni. Ndio maana Biblia ikasema ya kwamba juu mbinguni ni kiti chake, yani amekaa huko ndo nyumbani kwake. Mwili wake Mungu, theology imewadanganya God is everywhere. God is omnipresent. He's everywhere. That is a lie. Hallelujah, glory masi. Hallelujah. Hiyo ni uongo. Mungu hayuko kila mahali. Roho ya Mungu ndio iko kila mahali, lakini Mungu ako mbinguni. Mwana wa Adamu ni roho ya Mungu. Mungu ako mbinguni. Mungu hayuko kila mahali. Roho ya Mungu, ndio maana Daudi akasema nitaenda wapi nikimbie roho yako? Hakusema nikimbie mwili wako, roho yako. Tena Zaburi inasema juu mbinguni ndiye amekaa huko. Yaani mwili wa Mungu sio everywhere, lakini roho yake iko everywhere. Na roho yake haionekani. Ndio maana hata kwenye ufalme ujao, Yerusalemu mpya, hatutamuona. Mwana wa Adamu ndio Mungu. Msitegemee kwamba kuna baba, nitamuona baba, nitakana baba ndo huyu. Lakini ni ajabu, ni kitu ambacho ni ngumu mwanadamu kukiamini na kukielewa. Hiyo ni ukweli, hata mimi nakijua. Lakini wewe compare tu na unaangalia tu, alitema mate tu, akachukua tope akapaka kipofu na akaona. Ni vigumu kuelewa kwamba tope, vumbi inayokanyagwa na kila mtu na kudharaulika, ndio ilimponya. Kwa hiyo ukiangalia vitu kama hivyo na unapata ujasiri. Ni vigumu bahari ya Shamu kwa kafimbo kadogo ka Musa kupigwa hivi na maji yanagawanyika. Ni vigumu. Kwa hiyo kama ni vigumu, ukikompea, ukilinganisha huyu mwana wa Adamu anayesema ni Mungu katika mwili naye ni Baba wa milele, na ulinganishe na lile tendo la bahari kugawanyika, utajua Mungu huwa anafanya vitu vingine hata sisi wanadamu hatuvielewi. Ndio maana maandiko yanasema mawazo yake yamepita akili zetu. Nani alijua kwamba vazi la Eliya litapiga mto mkubwa? Unajua a river sio kamto kamto, sio ka inlet ama ka outlet. Hapana, a river is a very ni kitu kikubwa. Lakini maji yagawanyike huku na huku ina maana gani? Kwa nguo tu ya Eliya, nguo tu kama we nguo yako ipige maji yagawanyike. Unaangalia vitu kama hivyo na unajua tu Waisraeli hawakumkataa kwa bure. Haleluya. Nadhani Waisraeli walishindwa kukompea, lakini wengi walimwamini.
Uzani Mafarisayo wengi, Waisraeli wengi walimwamini Yeshua, wengi mamilioni na ma thousand thousands walimwamini Bwana Yeshua wa Nazareth. Haleluya, glory. Mafarisayo ni kikundi kidogo tu cha upumbavu kilichodhani vitu vingine tu. Usidhani unajua sana, bali bora uwe mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo hii maandiko umeona ya kwanza kwanza, Mungu ako kuzimu, ako huku ni roho yake, lakini yeye yuko mbinguni, lakini hushuka duniani. Paulo akasema yeye amepaa, Kristo Yeshua, Bwana Yeshua amepaa mbingu zote, kupita mbingu zote, akateka vipawa akawapa wanadamu. Kwa hiyo amepaa, Mungu amepaa mbingu zote. Yaani Paulo ndio mtu alikuja akafunuliwa na akaandika kwamba Mungu alijua Mungu amesha shuka. Sasa mwili wake umeshuka duniani ukahubiri habari njema. Baada ya kuhubiri, ndio maana huo mwili ulisema utazaa kitu kitakatifu. Malaika Gabrieli akamtokea Mariamu akamwambia, tazama, utashika mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nawe utamzaa mwana, nawe utamwita Yeshua, atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Nao ufalme wa Daudi utakuwa begani mwake, naye ufalme wake ni wa milele, hauna mwanzo, hauna mwisho. Akasema, litawezekanaje e Bwana kwa mjakazi wako, maana simjui mume? Alikuwa ni bikira kama walivyotabiri kwamba bikira atachukua mimba. Akasema, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kivuli chake yeye aliye juu kitakufunika. Kivuli ni roho, roho yake aliye juu itakufunika, maana kitakachokuwa ndani yako kitakuwa kitu kitakatifu. Akasema, na iwe kwako, maana mimi ni mjakazi wako, na iwe kwako, na iwe kwangu kama Bwana atakavyo, maana mimi ni mjakazi wa Bwana. Mariamu akamjibu malaika Gabrieli. Haleluya. Kwa hiyo mwili ukashuka kupitia kinywa cha malaika Gabrieli, ukaingia ndani ya tumbo ya Mariamu kupitia maneno. Mariamu akapata mimba. Mwili wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni, ukatembea duniani ukihubiri. Mungu ana miili zaidi ya moja, ana miili miwili specifically. Hallelujah, glory. Ndio maana mbona mjiulizi Mungu alifikiria nini akamuumba Mwafrika mweusi na akamuumba mzungu na akaziumba kala mbili? Kwa nini Mungu ana kala mbili? Ni kwa sababu Mungu ana miili miwili, sio Mungu wawili, lakini Mungu ana miili miwili. Alitaka awe na miili miwili. Hizi miili atatumia kuokoa rangi mbili, atatumia kuokoa wanadamu, lakini Mungu sio Mungu wa upendeleo. Kwa sababu hiyo ndio imefanya wazungu wanatuita sisi, wanatutumia kama shetani, na shetani yamkini shetani. More glory masi. Kwa hiyo ndio maana unaona wazungu wanasema, mtu akimwona mzungu anadhani nimemwona Roho Mtakatifu live live, nimemwona Roho Mtakatifu Nairobi. Kumbe ni mzungu tu ambaye amekuwekea akili ya kipepo na ya kishetani kwamba Mungu ni mzungu, kisha Mwafrika ni shetani. Halesekara malima. Kwa hiyo watu wanasema kwamba yule Yeshua wa Nazareth ni Mwafrika. Uongo, ni mzungu. Ni mzungu, sio Mwafrika. Mzungu ni mzungu, sio Mwafrika. Akina Musa ni wazungu, ni Waarabu yani. Kuna tu kala mbili, hakuna Mwarabu. Mwarabu ni mweupe tu kama mzungu, alafu weusi. Sasa Mungu ana miili miwili, lakini amemtukuza Mwafrika kuliko mzungu. Haleluya, haleluya, Mola glory, mbingu ni shahidi yangu. Haleluya, glory masi.
Amemweka Mwafrika kuwa mfalme wa wafalme na bwana wa mabwana, na akamweka mzungu kuwa kuhani mkuu. Kwa hiyo mfalme wa Sayuni ni mweusi, lakini kuhani mkuu wa Sayuni ni mzungu. Haleluya, glory. Ndio maana aliushusha mwili wake siku za Mariamu kupitia malaika Gabrieli, akaushusha mwili wake. Mariamu alifunguka macho ya kiroho akaanza kuongea na Gabrieli. Yusufu ni ndoto tu, ni ndoto. Ndoto ndio inamleta mwana wa Mungu duniani. Ndio mjue ndoto ni mawasiliano yako na Mungu. Kisha pia Mungu ameushusha mwili wake tena ili akomboe, ili kuonekane God is either black or white. Hallelujah, glory. Kwa hiyo Paulo akisema Mungu amepita mbingu zote, inamaanisha mwili wa Mungu umeshuka duniani, na hata mimi itanifaa niende nipite mbingu zote, nitarudi nilikotoka. Nilikotoka ni mbali sana, wenye dhambi hawawezi wakafika, lakini watakatifu watafika siku moja. Kwa hiyo huu mwili wangu tena utapaa kupita mbingu zote. Mbingu zote inamaanisha ni mbingu zaidi ya moja. Mbingu zote ni mbingu. Kuna mbingu tatu. Kuna hii yenye tunaona, so ukiangalia juu utaona mawingu. Baada ya mawingu kuna ingine, baada ya ingine kuna ingine. Kwa hiyo ndo hivi. Hii hapa alipaa akapita hii, akapita Yerusalemu mpya, akaingia ya tatu. Mbingu zote ni mbingu mbili. Yohana naye akasema, nikaiona mbingu mpya na nchi mpya zikishuka kutoka Yerusalemu, zikishuka, ambazo ni mji mkuu wa Yerusalemu mpya, mji wa watakatifu. Kwa hiyo aliona mbingu mpya zikishuka kutoka mbinguni. Umeona sasa? Baada ya hizi mbingu, mbingu mpya hizi zinaitwa mbingu za sasa. Hizi zenye tunaishi zinaitwa mbingu ya sasa, na kuna mbingu mpya na nchi mpya. Aliona ikishuka kutoka mbinguni. Yaani ina maana kuna mbinguni ambayo mbingu mpya na nchi mpya, mji wa Yerusalemu ulishuka kutoka huko. Kwa hiyo ukishuka kutoka mbinguni umeacha mbingu, mbingu mpya, mbingu ya sasa. Mji mkuu wa Yerusalemu ulishuka kutoka mbinguni ukashuka, kumaanisha mbingu, mbingu mpya, mbingu ya sasa. Sasa hivi vikoje? Hapa duniani hakukwagi na Mungu. Ndio maana maandiko anasema juu mbinguni ni kiti chake, duniani ni pakuweka, ni pakukanyaga nyayo za miguu yake. Duniani ndio penye anakuja tu kutembea. Kwa sababu naliwaambia dunia ni mashariki ya kuzimu. Kwa hiyo roho ya Mungu inaweza tembea. Ndio maana Yakobo akamwambia kijiji fulani walienda kuhubiri kikawafukuza. Yakobo akamwambia tuite moto ukawateketeze. Akaambia Yakobo, hamjui roho iliyo pamoja nanyi ni roho gani? Roho Mtakatifu, roho ya Mungu ndio huwa inavaa mwili na inakuja kutembea duniani, lakini duniani sio makao yake, ni pakukanyaga nyayo za miguu yake. Haleluya, glory. Na mbingu mpya ndio Yerusalemu, hapo ndo kuna mwili wa Mungu ambao sio kila mahali. God is not omnipresent. It is wrong to say God is omnipresent. The Spirit of God is omnipresent, but God is not omnipresent. Emasika rika ramasika mola glory masi. Hallelujah. Kwa hiyo ni hivi sasa, mwili wa Mungu ni Kristo Yeshua, ndo mwili wa Mungu. Kwa hiyo Kristo Yeshua anakaa makao yake, sio mbingu ya tatu, ni mbingu ya pili. Yerusalemu mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Si kuna mbingu, mbingu mpya, mbingu ya sasa. Kwa hiyo mbingu mpya ndio Kristo anakaa hapo na ndio nyinyi mtakaa mkitawala hapo. Lakini sasa roho ya Kristo iko kila mahali, ingawaje amekaa kwenye kiti cha enzi.
Kristo mwana wa Mungu, the Lamb of God, ana kiti cha enzi kule, amekaa akitawala nchi mpya na mbingu mpya, Yerusalemu mji wa watakatifu, akitawala watakatifu wote, nao watatawala pamoja naye miaka isiyo na idadi, miaka maelfu na maelfu, vizazi na vizazi, maana yeye ndiyo Mungu. Lakini sasa roho, mbingu ya tatu ina nini huko? Hiyo mbingu ya tatu ina makerubi, malaika, masarafi, wazee 24, viumbe hai, waaminifu, kuna vingi sana. Na hiyo mbingu ya tatu kilicho huko ni roho ya Mungu, ni roho ya Kristo iko huko tena. Haleluya, haleluya. Sasa watu wanachanganyikiwa, wanaita mwili wa Mungu mwana wa Mungu, alafu roho ya Mungu Baba. Umechanganyikiwa. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu ni mmoja. We have a one God. Christ is God. Hata utasikia wengine wanahubiri Christ was not God. What was in him was God. You are confused. Kuna watu wanajaribu kuleta elimu ya dunia ndani ya Biblia. Ni kama niseme huyu mtu amesimama, jina lake ni Stephen. Ni Steven. Stephen is not the body. Stephen is what is in the body. You are confused. Stephen is the body plus the soul. Body and the soul comes together to make Stephen. Hallelujah. Ndio maana si umeona mwili. Stephen kuja. Umeona mwili ama roho yake? Mbona usiite mwili wa Stephen kuja? Wacheni unafiki, tumieni akili kutafsiri Mungu. Akili ya rohoni. Hii akili lazima itakaswe, dhambi itoke, ndio ya rohoni sasa. Hakuna mambo ya rohoni kwamba rohoni, rohoni, rohoni. Rohoni ni kuingia nikatoka ndani ya mwili, nikajikuta nimesimama, nikasikia sauti, miale ya moto, nikaona mbingu zinatetemeka, moto unawaka, zinatetemeka. Hizo ni vitu gani hizo? Mungu sio wa hiyo tabia. Hii akili tu inapanda tu, inapanda tu, inapanda tu. Yaani unaanza kuelewa mambo ambayo yako juu ya fahamu za mwanadamu, juu ya fahamu ya mwili wa damu na nyama. Haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Kwa hiyo nimewaeleza, kwa hiyo mwili wa Mungu ndio Mungu, na ndio tutamuona taa ya mji ule ni mwana-kondoo. Haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Mwenye haki. Kuna sentensi ilikuwa nimesema na kuelezea na ningependa nisikose kuzieleza. Hii sentensi inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ni kama kusema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ni kama kusema mtakatifu wangu ataishi kwa imani. Kwa sababu haki, jina lingine la haki ni mtakatifu. Jina lingine ni aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa, aliyejawa na neno takatifu ndani yake. Yule aliyejawa na neno takatifu wangu ataishi kwa imani. Ukijawa na neno takatifu unaishi kwa imani ya kuliamini hilo neno takatifu, nalo linatoa matokeo kwenye maisha yako. Haleluya. Kisha kuna sentensi inayosema atendaye haki ni utakatifu. Kuna sentensi inayosema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, ila Bwana muepusha na yote. Kwa sababu mwenye haki anaukataa mwili wake, anajikataa mwili wake, anaukataa kabisa, anakataa kutii mwili na matendo yake. Yaani anajikana mwenyewe. Ni uchungu na ni kuishi maisha ya kujinyima, lakini huwa kuna kuja na wepesi wakati unajazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa ni kuanza kujifunza neno, ujazwe kisha utafurikwa. Unajua watu wanalenga tu kufurikwa. Ndio maana kumekuwa na ndimi za kutengenezwa sana na kumekuwa na lugha za mashetani makanisani. Kwa hiyo kiwango kikubwa namshukuru Mungu kwa sababu mnazidi kujazwa. Ye glory masili brima sailai sisa. Nimefika kikomo.
Haleluya, haleluya! Mpate kubarikiwa, wema wangu kakae juu ya nafsi zenu, nanyi dhambi zenu zikapate kutakaswa, na mkauone ufalme wa mbinguni.